Bwana Yesu asifiwe. Mkaribishe mwenzako, mwambie karibu. Tuwachapie wamama makofi. Nasikia wanapumua pumua, wamecheza sana. Haleluya. Unajua nyumbani mwa Bwana lazima kila mtu atoke amefanya kazi. Asante kwa vijana, asante kwa praise. Mungu awabariki sana nyote na waimbaji. Na leo tutaenda kuangalia mafundisho Yesu alikuwa akifundisha kuhusu imani. Hayo ndio tutaenda kuangalia leo, na tutafuatana tu kwa sababu muda umeenda sana. Basi nitaenda kuomba kabla sijaanza. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, tumekushukuru tena kupata muda kama huu kwa sababu ya kuja kuongea na wana wako. Baba, utusaidie na utuwezeshe ili tupate kuyashika yale ambayo umetuagiza tuyashike. Ni kwa Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba leo tutaenda kuangalia mafunzo ya Yesu kuhusu imani, kwa sababu imani ziko nyingi sana. Kuna watu ambao wanaamini miti, kuna wale wanaamini wanyama, kuna wale wanaamini sanamu zingine, kuna wale wanaamini watu, kuna wale wanamwamini Mungu, kuna wale wanaamini majini, kuna wale wanaamini vitu vingine ambavyo unajua. Lakini Yesu aliendelea kuwafundisha wanafunzi wake kuhusu imani muhimu sana katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 16. Inasema kwamba yeye aaminie na kubatizwa, yeye aaminie na kubatizwa ataokoka, na yule asiyeamini atakuwa amehukumiwa. Haya ni maneno ya Yesu alikuwa akifundisha kuhusu imani. Imani yetu katika Yesu Kristo inaweza kutuunganisha naye na kutupeleka kwa Mungu, kwa sababu tukimwamini hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuja kututenga. Ndipo Yesu akawafundisha wanafunzi wake kwamba kila mtu anayemwamini tayari ameokoka, na yule ambaye hajamwamini tayari amehukumiwa. Najua tukiwa hapa sisi sote tumeamini Yesu Kristo na tumeokoka. Kwa hiyo tuko karibu sana na Kristo tunapokuendelea na maisha yetu. Na pia mfano mzuri sana ambao alifundisha kuhusu imani alipomponya yule kipofu kule wakati alikutana naye kule Yeriko. Kipofu alimuomba Yesu amponye, na Yesu akaona ile imani yake, na ile imani yule kipofu akapona, kwa sababu alikuwa na imani kwamba mimi nikimuona huyu Yesu na kila chochote atakisema kwangu nitakuwa nimepona, na kipofu akawa amepona. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule wa 46 hadi 52 utakuta imani ambayo Yesu yule kipofu alikuwa nayo. Na imani yetu pia inaweza kutufikisha katika mafanikio makubwa sana ya kuponya magonjwa yale ambayo yametusumbua muda mrefu, au kutuokoa katika shida ambazo tumekuwa nazo. Huyu kipofu amezaliwa akiwa kipofu. Wale Mafarisayo wakaanza kuulizana, labda wazazi wake walifanya dhambi ndio maana akawa ni kipofu, akazaliwa kuwa kipofu. Lakini hapana, sio hivyo. Lakini wakati alikuwa na imani, ule ulemavu wa macho uliondolewa kwa sababu alikuwa na imani. Na tukiwa na imani na sisi inatupeleka kupata mafanikio ya wokovu katika maisha yetu. Inatupeleka sisi kujibiwa mahitaji yetu ikiwa tutasimama na imani. Bwana Yesu asifiwe. Pia Yesu alifundisha wanafunzi wake jambo muhimu katika kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa kwanza, ambapo anasema yasikusumbue mioyoni mwenu, Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba maswali ya kumjua Mungu yasisumbue na vitu ambavyo havistahili visiwasumbue. Basi mnapomwamini Mungu, mniamini na mimi. Kwa sababu ya nini? Yeye alitumwa na Mungu ili aje kutuokoa. Lakini kwa sababu ya mwili wa mwanadamu na mawazo ya mwanadamu ni kuwa na wasiwasi, kuwaza labda huyu mtu amekuja kufanya nini. Kwa hiyo ukiangalia matumaini yetu yakiwa katika Mungu na Yesu Kristo ambaye anatupigania kila leo na kutuongoza katika kila jambo, kila hatua katika maisha yetu. Huyu Yesu anaendelea kutenda miujiza katika maisha yetu. Yawezekana jana umekuwa mgonjwa, lakini kuamka leo asubuhi ukawa na matumaini kwamba utafika kanisani, na leo uko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuishi kwetu kwa imani kunatupa matumaini ya kuponywa magonjwa, kunatupa matumaini ya mahitaji yetu kujibiwa, kunatupa matumaini ya wokovu wetu kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tunajua kwamba hadithi ya Lazaro. Lazaro alikuwa ni mtu ambaye alipendwa sana na Yesu. Lazaro alikuwa mtu ambaye alipendwa na dada zake. Lakini ilitokea siku moja Lazaro akaumwa. Na wale ndugu zake wakakosa tumaini, wakakosa imani. Lakini Yesu alikuwa na imani na tumaini kwamba Lazaro atafufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipofika Lazaro akafufuka kutoka wafu na akaja kuwa mtu mzima tena. Na hata leo Yesu anafufua kila kitu ambacho kimezikwa kwa sababu ya maisha yake. Yeye Mungu yuko tayari kumtuma Yesu kukiondoa kule ambako kiko, anakileta katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ikiwa alimfufua Lazaro, mtu ambaye alikufa muda wa siku 3 yuko kaburini na mpaka tena akaendelea kuishi, wewe unadhani huyu mtu tunaweza kumlinganisha na nani? Hatuwezi kumlinganisha na mtu yeyote, kwa sababu yeye ni matumaini yetu kwamba siku moja tukiisha kumaliza safari tutafika mahali tutawaona wapendwa. Waimbaji walituimbia wimbo hapa wakasema kwamba siku moja tutafika na tutawaona wale wapendwa ambao walikufa katika Kristo, ambao walikuwa katika imani. Sio kila mtu, ni wale ambao wamekuwa katika imani, kwamba tutawaona siku moja na tutawatambua kwa sura zao. Bwana Yesu asifiwe. Haya yatatokea kulingana na imani ambayo tutakuwa nayo. Na pia Yesu alifundisha kuhusu umuhimu sana katika kufika katika ufalme wa Mungu. Mtu mmoja anaweza akatusomea kitabu cha Mathayo, Mathayo 6:33. Yesu alifundisha kuhusu umuhimu wa kumtafuta mfalme wa wafalme au Mungu awe wa kwanza katika maisha yetu.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33.
Yes.
Neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake
Kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
na mengine yote tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani tunayo matumaini kwamba tunapomwamini Yesu Kristo, kila kitu tunachokihitaji tutakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka, ukiokoka ujue kwamba siku moja utapata zawadi yako, wala usijisumbue. Kitu cha kwanza ambacho tutaweka number 1 ni mambo ya ulimwengu wa roho katika maisha yako. Hata kama upite katika ziki gani, simama katika neno la Mungu. Haleluya.
Mtu mmoja tusomee Luka, tusikie Yesu alivyoonyesha imani ya matumaini kwa baba yake. Luka 23 mstari wa 46.
Luka 23 mstari wa 46.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Yesu akalia kwa sauti kuu
Kwamba Yesu alilia kwa sauti kubwa akiwa msalabani, akasema,
akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Amen. Yesu alikuwa na matumaini na baba yake. Ndipo wale watu wote walikuwa pale walishangaa, mbona huyu mtu hana wasiwasi na maisha yake? Je, angelikuwa wewe wakati ule ukiwa msalabani na unasubiria kuchoma mkuki, ungelia kilio gani? Hebu muulize mwenzako, ungelia namna gani? Alikujibu? Alinyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kwamba Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, kwa sababu yeye aliamini kwamba kwa baba yake ndiko kuna makao ya milele, na alikuwa na uwezo wa kuwaita watu wampiganie, alikuwa na uwezo wa kuwaumiza, lakini alichukua nafasi ya kumweka Mungu wa kwanza. Je, wewe unamweka Mungu wa kwanza au unamweka mwenzako kama mimi wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msomaji, soma Yohana 6:68.
Yohana 6.
6:68.
Tunasoma Yohana 6:68.
Yes.
Neno la Mungu linasema, basi Simoni Petro akamjibu Bwana, twendeni kwa nani? Samahani.
Sio hiyo.
Ni Yohana hiyo. 6:68.
6:68.
Ndiyo.
Yeah.
Basi Simoni Petro akamjibu Bwana, twende kwa nani?
Baadaye endelea.
Wewe tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Endelea.
Yesu akawajibu, Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Unasikia? Yesu yeye amejua kila mtu mmoja. Alichagua watu akawaweka, kwa sababu wanafunzi wake walikuwa wakiuliza uliza, tutaenda kwa nani? Tutaenda kwa nani? Yeye akawaambia, mimi ndo nimewachagua na nimechagua mmoja wenu kuwa mtu ambaye atawabeba tumbo zenu. Alikuwa ni nani huyu? Kwa wale wanasoma Biblia, alikuwa ni Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwachagua hawa ili wapate kuiga imani yake, ili wapate kupeleka ujuzi wake kwa mataifa, ili watu wapate kumjua Mungu. Biblia inasema kwamba chombo ambacho aliwaambia wale wanafunzi kwamba wapeleke ng'ambo kilikutwa na zoruba. Wao imani yao ikawa ndogo, hawakuweza kujitambua. Lakini mwana wa Mungu alipofika, na upepo na zoruba vikawa vimemtii. Kwa sababu ya nini? Yeye anamwamini Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaendelea kutufundisha mfano mwingine kwamba kuna mwanamke aliyekuwa akitiririka damu miaka na miaka katika Biblia, lakini aliposikia jina la Yesu alitamani amuone Yesu, akaona hakuna nafasi ya kushikana naye mkono. Biblia inasema kwamba akajitahidi kujiburuza kwa imani aliyokuwa nayo, akashika pindo la vazi la Yesu na akapata kupona. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya imani.
Ni wengi wamefanyiwa mambo makubwa kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kitabu cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 48 inatuambia kwamba binti, imani yako imekuponya, enenda kwa amani. Haya ni maneno ya Yesu kwamba alipomshika tu akamwambia kwamba imani yako imekuponya, kwa sababu aliamini kwamba huyu mtu nikimwegemea tu hivi nitakuwa nimepona. Je, na wewe unatamani kumuona Yesu ndipo imani yako ikuponye katika shida uko nayo, ama unaona bado ni mizaa? Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ndiyo itakayokuponya. Hakuishia hapo, aliendelea kufundisha katika habari za ufalme wa Mungu. Akasema hivi katika kitabu cha Yohana 5:17, Baba yangu anafanya kazi hata sasa, nami pia ninajitahidi kufanya kazi. Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba tusijisumbue, Baba yangu mimi niko hapa, naye anafanya kazi. Hata kama wewe utakuwa umelala, Mungu anafanya kazi masaa 24. Usiku haujui ni kitu gani kinakupitia. Wenda unaweza ukafunuliwa ulimwengu wa roho, uone vitu vinapita katika anga usiku, hauwezi kutamani kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali utafika kusikia hata sisimizi zinatembea kwa nyumba, useme hey, nimeingiliwa. Kwa sababu ya nini? Imani kuwa hapa. Lakini tukiwa na imani ambayo iko timilifu, hakika kila kitu kinakuwa salama. Imani na matumaini yetu katika Mungu yanatupa nguvu na msukumo wa kuendelea kumtafuta na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Yesu anasema kwamba Baba yangu anafanya kazi masaa yote. Kwa hiyo Mungu anakulinda kila saa. Wakati wote unatembea, Mungu anakuwa yuko na wewe, hajakuacha. Haleluya. Na katika habari hizo za matumaini, katika ule mstari, katika kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 12, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba amini amini nawaambia, yeye anayeniamini, kazi nizifanyazo mimi atafanya na yeye. Kwamba ukimwamini Yesu Kristo, kile ambacho alikifanya na wewe utakifanya. Kama ni kuombea wagonjwa utawaombea, kama ni kuombea wahitaji utawaombea, kama ni kuponya utaponya, kama ni kuhubiri utahubiri, kama ni kufundisha utafundisha. Na ndio maana watu wote wenye wako hapa wote wamepokea uwezo wa Roho Mtakatifu, na ndio maana wanakuwa katika kanisa kila siku kuimba, kuhubiri na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana uwezo. Na pointi yetu ya kufata, Yesu pia alifundisha juu ya umuhimu wa kusamehe kwa wanafunzi wake. Yesu alifundisha jinsi ya muhimu wa kusamehe na kuwa na matumaini ya milele, au kuwa na matumaini kwamba tutakuwa na uzima wa milele baadaye. Mtu mmoja tusomee kitabu cha Luka 17 mstari wa 6.
Ungeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitaka kuambia kwamba watu wakiwa na imani na matumaini, una uwezo wa kusema kwamba, kuambia mlima kwamba ondoka, na huu mlima utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika habari hizo alienda kuwafundisha kwamba ukweli ni kwamba mtu yeyote asipokubali kuingia katika ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, hataingia kabisa katika ufalme huu. Kwa hiyo Yesu aliendelea kufundisha akisema kwamba unapotamani kuingia katika ufalme wa mbinguni, uige kuwa kama mtoto mdogo.
Mtoto mdogo unaweza ukachukua fimbo ukamchapa sahihi, na baadaye ukachukua nafasi ya kusema kwamba ukamtuma papa, nenda unichukulie kitu, hata kama alikuwa analia, utaona amepitisha mikono hivi tu na anakimbia kule ambapo umemtuma. Ni nani mtu mzima ambaye anaweza kufanyiwa madharau alafu afanye hivyo? Yupo. Lakini Yesu anasema kwamba tukitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni tuwe kama watoto wadogo. Haijalishi tuko wakubwa kiasi gani, lakini anataka tuwe kama watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile sura ya 18 mstari wa 17 kitabu ni cha Luka, Yesu anasema hivi, nawaambia kweli, mtu yeyote asipokubali kuingia katika ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo haingii kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yetu katika Yesu Kristo inatuwezesha sisi kujitoa na kuingia kwa ajili ya imani ya Yesu Kristo katika ufalme wa Mungu. Tukikosa hiyo hatuwezi kuingia. Hata ulale namna gani, uongee kwa lugha, usome Biblia mwanzo mpaka mwisho, sijui ufanye nini, ufanye nini, kama haujafanya hiyo hautaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tusomee kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 29.
Mathayo 19
Yeah.
mstari wa 26.
Na 9.
Neno la Mungu linasema 19:29, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi ufalme wa milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatualika, anasema, anatuhimiza kwamba kuna wale mtu yeyote ambaye ameacha ndugu, familia, ameacha mali yake, ameacha kila kitu kwa sababu ya jina lake, huyu atapokea maradufu. Kumbuka wanafunzi wa Yesu Kristo si walikuwa na familia? Wale walisoma Biblia wako hapa, wazee. Hakuna mwanafunzi wa Yesu mwenye hakuwa na familia. Walikuwa na wake, walikuwa na watoto, walikuwa na mali. Lakini wakati walichaguliwa, Biblia inasema waliacha vyote, na vile walienda navyo vikawa vyao wote. Nani anaweza kutoa mali yake tukiwa hapa tu aseme kwamba hii fortnight leo mimi nimeona acha mimi nitoe kwa kanisa? Hello? Pesa ni ngumu. Lakini wanafunzi wa Yesu hata walikuwa na mamilioni walileta ili kanisa la Bwana lipate kuendelea, na ndio maana walidumu wakilisoma neno, wakiomba, wakifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewapa wanadamu akili nyingi, lakini tukijifunza kwa ndege, hawana nafasi, hawana nyumba, hawana shamba, lakini kila mara unakuta wanaishi. Wadudu, katika Biblia kuna mdudu mdogo sana ambaye anaitwa chungu. Huyu ukimgusa hivi anasagika. Lakini historia yake katika Biblia, huyu anakuwaka akiona kwamba kunakuwa na mvua inakaribia kuja, anaanza kukusanya chakula, anaenda kuchunga ili wakati mvua itakuja abaki au anakula chakula chake, na humo atazaa watoto na watoto watakomaa kupitia kile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametengeneza kila kitu na kadiri ya uwezo alivyofanya, lakini sisi wanadamu tumepewa akili ya kujua mema na mabaya, na tumepewa uwezo wa kumtukuza Mungu, na ndio maana tuko hapa. Wadudu hawamtukuzi Mungu, wanyama hawamtukuzi Mungu, lakini sisi wanadamu tunamtukuza Mungu kwa sababu Mungu ameweka uwezo ndani yetu ili tupate kufanya kile.
Na mwisho Yesu alifundisha kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kila mtu anayemwamini Yesu Kristo anaiona njia. Yule asiyemwamini Yesu Kristo yuko gizani. Ikiwa kuna mtu yeyote anaamini, mtu yeyote ambaye anaamini kitu ambacho kiko tofauti na Mungu, kiko tofauti na Yesu Kristo, huyu hajui njia. Hajui njia. Kule kwetu kulikuwa na miungu wengi sana kule. Ajabu, wakati watu walikimbia, vita vilikuja na ile miungu ilikimbia. Halo? Sisi sote tukala Hades kwa makambi. Alafu ndo unauliza sasa, huyu ndo Mungu wako huyu, si ni Mungu kilema huyu? Anakuja tena kupigania chakula ration na Bwana Yesu atuhurumie sana. Wanadamu tunajisahau. Tusichukue nafasi ya Mungu kujiweka sisi wanadamu, na Mungu ataenda kutuumiza. Mfalme Nebukadneza kuna kile alikifanya kujaribu kutumia vyombo vya kanisa la Bwana, kutumia mambo ya kanisa la Bwana, imani yake kuitumia kama Mungu. Unajua kilitokea kwa Nebukadneza ilikuwa nini? Miaka 7 alikula majani kama mnyama porini. Mungu alipoona kwamba amekuwa sawa, tena akarudisha ile akili. Mungu akitaka kukuharibu anatikisa akili pa, anachukua ufunguo anaenda naye. Wewe unabaki huko, watu watakuona unatembea tembea tu, unatembea tembea tu, unatembea. Wanaona ule alishakakuwa vile, kumbe Mungu bado angali na ile kifunguo. Lakini siku utajikumbusha na kurudi tena, nakuja na ile funguo, anafungua akili, narudi kuwa salama. Na ni sawasawa na magonjwa. Watu wengi wamekuwa wakiumwa magonjwa ambao hawajui yametoka wapi, ni kwa sababu ya kufuru. Niwaambie, mtu wa Mungu anafanana wale wanafunzi wa Yesu kwa matendo, kumfanana Yesu Kristo na mwenendo pia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe ni Mkristo leo hapa, unatakiwa kuiga mwenendo wa Yesu Kristo. Sio tukiwa kanisani hapa tunakuona uko sawa kabisa, lakini tunapokuwa huko manyumbani, ukiangalia kwa mitandao unaanza kujiuliza, huyu ni yule tulikuwa naye jana kanisani? Mpaka unasikia moyo unauma. Sasa imani yako unaipeleka wapi? Ni kufuru ndizo unaziwekea, laana, tena laana kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa hatutakubali mtu yeyote mwenye hana maadili ya kiungu kupanda kwenye hii madhabahu. Hatutakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakubali kuimbiwa hapa na tundi yoko na alafu twende tukukute kwa mitandao uko uchi. La, ni kanisa ni ba. Na hii nimetoa onyo. Ukibahatika kwa Facebook yako kuna picha yenye haiko sawa, usahau kukanyaga kwa hii madhabahu. Hatuji hapa kwa kucheza. Miaka tuko nayo imekuwa miaka mingi sana. Tunasubiria unyakuo. Yesu atuchukue. Hatuko hapa kwa kucheza hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka sisi tumfanane. Petro alipokuwa akitembea, walisema na huyu naye anamfanana Yesu Kristo. Petro alipokuwa akiongea, wakasema unaongea kama Yesu Kristo. Sasa wewe ukiwa kanisani unaonekana ni wetu, lakini ukiwa nje si wetu. Hivi tunaenda wapi lakini? Inauma. Kama ni kufundisha, watumishi wa Mungu wamefundisha. Kama ni kuongea, watu wa Mungu wameongea. Kama ni kuimba, waimbaji wameimba. Labda watu wengine wanakuja kanisani kusikiliza nyimbo, hawaelewi maana. Waimbaji wanahubiri.
Waombaji wanaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusisahau jinsi tulipokea imani tuliyoipokea. Ile imani tuliyoipokea huko kwetu tusisahau, kwa sababu ni ulinzi tosha katika maisha yetu, kwa sababu inatuongoza katika kila jambo. Na mara nyingi huwa nasema muda ukikuita usiufuate, ukiufuata utahangaika. Kwamba nimeenda na wakati, utaenda nayo itakupeleka. Hatuko hapa kwa sababu ya kucheza. Tungelikuwa hapa sababu ya kucheza leo Sunday, ukienda kwa makampuni huko utavuna pesa huko. Kwa nini haukuenda? Ni kwa sababu unautafuta uso wa Mungu. Na kama unautafuta uso wa Mungu, fanana na Yesu Kristo, ndipo utakuwa na matumaini ya kumuona Mungu. Na ni onyo kwa mtu yeyote ambaye anaimba kwaya hapa akionekana kwa mambo yasiyostahili huko. Tena nimesema asahau kupanda kwa hii madhabahu. Haleluya. Kanisa lina macho mengi. Kuna vitu vingine tunaweza tukafumba macho na vingine hatutafumba macho. Kwa hiyo tunawaonya ili kutengeneza maisha yenu, ili maisha yenu ya baadaye yaje yawe ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki na tumemaliza. Nitaomba tusimame tuombe. Nitaomba tusimame tuombe. Nitaomba kila mtu akumbuke kumuomba Mungu ampe neema ya kujaza imani yenye matumaini ndani mwake.